Miongoni mwa misemo maarufu sana katika nchi yetu ya Tanzania, umaridadi huficha umaskini. Nasema asante kwako mtazamaji wa TV ya UBA. Na leo nipo katika kipindi chako pendwa kabisa ambacho nakipenda kukitazama kila siku, Fashion Show, kinachozungumzia masuala mazima ya urembo pamoja na utanashati. Lakini katika siku hii ya leo nitakwenda kuzungumzia masuala mazima ya urembo. Utakuwa nami mtangazaji wako Teresia Joseph. Leo nipo katika sehemu ambayo umaridadi unapatikana, hasa umaridadi wa kucha, eneo ambalo wadada wengi wanapenda kulitumia kwa ajili ya kufanya urembo wa kucha. Eneo hili si jingine, ni katika saluni ya Mama Kevi ambayo inatoa huduma hii ya kucha. Tutakwenda kuzungumza na kuelewa kufahamu zaidi kuhusiana na swala zima la urembo wa kucha. Kaka Majid, habari?
Fresh.
Uko poa?
Good.
Naona upo unaendelea na kazi.
Ya, kama kawaida.
Naona niko namuona mwanamama hapa anapendeza katika saluni ya Mama Kevi. Nami nahitaji kujua mambo mawili matatu kwa siku hii ya leo, na imani tanipatia ushirikiano mzuri zaidi.
Karibuni hata msijali.
Kaka Majid,
Yes.
kwa nini ulifikiria kufanya urembo wa kucha na makeup na sio biashara nyingine?
Ni story ndefu kidogo, but nitaelezea kwa uchache kidogo kwa sababu ni hali inayotokea na ni kazi kama kazi nyingine. Nilichokiamua mimi ni kwamba nilikuwa nasoma shule, na wakati napenda shule nilikuwa napenda sana mambo ya sanaa. Ya nimemaliza shule, nimekaa nyumbani naendesha bodaboda, lakini bodaboda niliona hainilipi, nikaa nikifanya mafao yote anachukua ni bosi tu. Lakini nikakutana na kijana mmoja ni kama mdogo wangu, nikasema, kaniambia kaka, njoo tufanye kazi. Nikaa nimekuja mpaka huku mjini na nimefundishwa kazi ya kucha ndani kama kutoka nilikuwa na uchungu na hela na maisha pia. Ndani ya kama at the same wiki 3 hivi nikaa nimeweza kupaka rangi, japo nilikuwa naogopa kweli, yani nikikaa na mteja nikianza kumtengeneza natetemeka kikweli, yani da
Unaogopa si tamwalibu?
haya kweli si unajua tena kazi hizi hatari.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ujuzi huu wa kucha au urembo wa kucha haujautafuta darasani bali umeupata katika eneo la mitaani.
Ya kweli kuna vyuo vinafundisha jinsi ya kupaka rangi, lakini sidhani kama ukijifunzia kwa mtu binafsi unaweza kujifananisha na mtu aliyetoka chuo. Kikweli sekta binafsi inafundisha vizuri sana kuliko chuo. Mara nyingi ni huku tunapewa nani challenge nyingi sana, unakutana na watu wengi sana.
Ya wateja.
Hasa kule hamna kitu ambacho kinaweza kufanya wewe comfortable, yani ujiamini kwenye kazi yako.
Kutokana na biashara yako hii unayoifanya au urembo huu unaofanya, urembo wa kucha, wateja wako hasa ni wa aina gani katika eneo hili ambalo unafanya biashara?
Design zote hasa ya wa kiume napataga, lakini sio sana.
Wa kike, wa kiume?
Mangi wa kiume wanakuja ni wanakuambia kaka, nikate kucha basi, japo kuna sometime huwa naangalia na keep busy tu na mambo yangu.
Katika biashara yako unaofanya urembo wa kucha, unaweza ukatuambia kwamba kuna aina ngapi za kucha ambazo unafanya urembo? Yaani lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo vinahusisha aina mbalimbali za kucha.
Ya kiukweli kucha zipo za aina nyingi, za aina nyingi sana na nyinginezo wala sizifahamu, ila nazozifahamu mimi na kwenye kumbukumbu yangu ya akili kuna kucha za kawaida.
Yeah. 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 Ambayo ni natural.
Yaani mtu anakuja tu ni anapaka rangi. At the same, kwanza tuingie kwenye rangi.
Yeah.
Rangi zipo za aina mbili, kuna rangi ya kawaida na rangi ya jeli.
Yeah. Zote zina utofauti na zina ubora tofauti.
Watu ya zina ubora tofauti na ukaaji wake pia ni tofauti. Rangi ya kawaida ni rangi ambayo yani mara nyingi huwaga ni ya dharura.
Mtu anaweza kaja na haraka nini na nini, una haraka sawa, unapaka rangi ya kawaida kutokana na jinsi uharaka jinsi ulivyo.
Waraka wake ulivyo.
Lakini gel kwanza naisifia ni rangi nzuri, rangi ambayo mtu yote anaweza kapaka na anaweza kakata miezi miwili, mwezi mmoja, ila kwa ushauri sio lazima Mr. Kucha, rangi ya gel inatakiwa ukata at least mwezi mmoja.
Ya, inakuwa iko bado vizuri.
Ya at least mwezi mmoja, na baada ya mwezi mmoja inatakiwa uje kutoa, upumzike at least hata wiki mbili.
Kwa rangi ya jeli ni rangi tu ya kawaida, lakini yani ina matilio gani ili iwe rangi ya jeli?
Rangi ya gel utofauti wake na rangi ya kawaida gel ni unatumia the same, una use machine na umeme, lakini rangi ya kawaida tu ni unapaka the same, inaweza ikachukua takriban hata ya lisali moja kukauka sana,
Inakuwa ina ubora sana kama
inakuwa ina ubora sana. Ila gel ndio hivyo, unapaka papo hapo inakauka.
kutokana na hizo aina za kucha ambazo tumeweza kuzifahamu. Mojawapo nimeelewa tu aina ya rangi ambayo umesema kwamba kuna rangi ya kawaida na rangi ya jeli. Kwa upande wa kucha unaweza kutuambia kwamba kuna aina ngapi za kucha?
Oh, kucha kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kuna kucha aina za aina nyingi, lakini ambazo mimi nimezitumia kuna kucha za kawaida za kubandika, maanake ni za kawaida tu ya, na unapaka rangi either gel au ya kawaida.
Yeah. Yeah. Kwa kucha zipo za kawaida ambazo ni natural na pia kucha za kubandika, ila inatumia gel.
Ya kucha za kubandika pia zipo za aina tofauti tofauti. Kuna kucha ya unga, kuna polygel, kuna builder na kuna glass, na kuna kucha pia tofauti tofauti za rangi. Hii unga, builder na polygel ni vitu kama vinataka kulandana hivi. Unaona kama madam hapa nimemtengeneza, hizi kucha ni kucha za ni polygel.
Gel.
Ya. Hizi kucha kwa mimi kiukweli napenda sana mteja akibandika, kwa sababu ni kitu ambacho kinanifanya hata mimi mwenyewe ni enjoy wakati namtengeneza mteja wangu.
Yeah. Okay. Kutokana na hizo kucha au aina za kucha ambazo umeweza kututajia, unaweza ukatuambia material ya kucha zako unazo zifanyia biashara hapa, upatikanaji wake kwa Kigoma hapa upoje?
Aha. Kuna baadhi ya kucha huwezi kuzipata hapa Kigoma. Ya. Zinazopatikana hapa Kigoma ni kucha tu mara nyingi za kawaida, lakini hizi polygel na builder mara nyingi tunaagizaga Dar es Salaam au nje ya nchi, labda China.
Kwa hapa kuna kucha hadi zinazotoka China.
Yeah, zipo of course.
Jamani, ukitaka vitu kutoka China njoo kwa Mama Kevi. Tumeweza kufahamu kwamba upatikanaji wake sawa. Tunaweza kusema ni wa shida kidogo kwa jinsi ulivyoeleza. Je, yani rangi ya mtu ina, yani au tuseme ngozi ya mtu ina uhusiano na kucha?
Yes. Yeah. Kiukweli rangi ya mtu vinahusiana na kucha, kwa sababu unaweza kupata mtu mweusi ana rangi zake, na mtu mweupe ana rangi zake, na mtu ambaye yupo size ya kati ana rangi zake. Kwa hiyo unaweza ukamkosea mtu, jamii ikimtazama vidole vyake au miguu yake inakuta ni kitu tofauti kabisa na alichokiweka kwenye mkono.
Kutokana na jinsi ulivyoeleza, unaweza kutuambia dada hapa ambaye tumekuta anafanya huduma ya kucha, yani inatakiwa aweke rangi gani ambayo itamfanya hata akitoka pale nje aseme ya nimetoka kwa Mama Kevi?
Oh, yani kwa hapo the same tu. Ukiangalia mdomo wake utagundua kwamba rangi gani inaweza kumpendeza.
Kwa kumbe rangi inaendana hadi na mdomo.
Ya, yani maroon kwa rangi yake inamfaa sana. Ni mtu ambaye nikimpa huyu mteja nikimpakaga maroon huwa na shout sana, anapendeza, na watu wengi wakimtazama huwa wanapenda sana kuiga jinsi alivyopaka.
Basi kuachana na dada, mimi hapa unavyoniona pamoja na rangi yangu hii nilivyo, nitapaka rangi, yani nitapaka rangi gani au nitabandika kucha gani ili nikitoka nje niseme wow, Kitu kizuri nimetoka kwa Mama Kevi, ili siku nyingine na mimi tena niweze kurudi hapa.
Yeah, yaani hapo ni kwanza kama ni mpenzi wa kuweka tips, nikikuwekea tips white na kufaa. Yaani white ni kitu ambacho unapendeza.
Jamani, kwa hiyo nikipaka white nitapendeza.
Yeah, of course.
Na jamani nitarudi hapa kupaka white, then nitakuja kuonyesha, je, nimependeza au napigwa mikwala?
Karibu.
Sawa, tumeweza kuona ni kitu gani ambacho yani mtu akija kufanyiwa huduma hapa anasema ya hiki kitu nimefanyiwa ni cha kitofauti na sehemu za nchi ambazo yani tofauti na kwa Mama Kevi, yani akaona utofauti ulio.
Kwamba kitu ambacho mtu anaweza kaja hapa akatengenezwa, akaenda mtaani kwingine akasema sijawahi kuona kitu ambacho nilikitengeneza.
Yeah, yani kuna utofauti gani wa hapa na kwingine?
Kiukweli hapa Kigoma kuna Mr. Kucha wengi. Wapo hadi walimu zangu.
Yeah.
Wanatengeneza vizuri tu. Lakini tumekuwa tukipata sifa mbalimbali kwamba saluni ya Mama Kevi ni saluni ambayo inafanya vizuri upande wa kucha. Yeah. Yaani kitu ambacho mteja anaweza kaja hapa, kwanza kumkea mtu.
Yeah.
Kumkea mtu ni kitu ambacho yani fanya vyote ila umkee, kwa sababu usipomkea hata mume mtengenezaji hataona kwamba ametengenezwa vizuri kutokana na tabia jinsi ulizozionyesha pale.
Kaka Majid, nyuma yako hapa naona kuna shelf ambayo imesheheni rangi nyingi sana.
Na
Unaweza kutuambia ni zina uhusiano gani na kucha hiyo shelf ya nyuma yako hiyo?
hii hapa ni seti ya kucha, ni seti ya rangi za kucha.
Yeah.
Na hizi tumeagiza kutoka nje ya nchi.
China hiyo.
Yeah, of course.
Kwa hizi rangi no rangi za kawaida ziko hapa hapa pia na rangi za jeli pia ziko hapa.
Hapana, yaani kiukweli hapa rangi za kawaida waga kuna sehemu zake ya kuziweka. Hapa mara nyingi tunapaka jetu kwa sababu wateja wangu wengi wengi sana ni wa gel.
Ni wa gel. Yaani ni kitu gani mtu anakipata anapofanya urembo wa kucha?
Kitu mtu anapata baada ya kufanya urembo wa kucha.
Au kitu gani kinaongezeka anapofanya urembo wa kucha?
Aha. Kwanza mtu anapofanya urembo wa kucha, kucha kama kucha, the same mtu anapoingia sehemu za watu, unakuta kwanza ni msafi. Msafi kabisa ukimwangalia mkono wake. Hasa kuna watu wengine utakuta kucha ni fupi, yani ukimwangalia mwanamke mzuri, afu ukimwangalia the same kucha ni fupi, yani vidogo, yani hata havitamanishi.
Vidogo. Sawa. Kwa hiyo unasema kwamba kitu kinachoongezeka katika urembo wa kucha mtu anakuwa nadhifu.
Yeah. Na pia anajijengea kujiamini, yani anapotembea.
Muda wote unakuwa unafanya vidole hivi.
Yeah, of course.
Hata nywele unakuna hivi.
Yes.
Yaani muda wote unakuwa unashikashika hivi nywele ili kusudi tu mtu akuone kwamba nimependeza.
Boss, umemwona boss kameweza kushika wea huyo.
Yeye mwenyewe anaona anashafanya hivi jamani. Hapo hajamaliza. Sipati picha akimaliza kipi kitaendelea.
Itakuwa hatari.
Mwanadada amesema itakuwa hatari sana jamani. Bwana Majid au Master Kucha wetu wa siku ya leo.
Naam.
Ni mafanikio gani ambayo unayapata kutokana na hii biashara ambayo unaifanya ya kucha kutokea mwanzo mpaka sasa?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Toka nimeanza hii biashara ya kucha mpaka sasa hivi na takriban miaka 4 kuelekea miaka 5. Lakini kuna miaka miwili ambayo nimefanya mistake. Haya, nilikuwa nafanya kazi lakini sikuwa naona maendeleo yoyote. Ila bahati nzuri Mungu kanisaidia, nadhani mwaka huu. Mwaka huu Mungu kanisaidia sana. Nimeweza kununua kiwanja, nimeweza kununua baadhi ya vitu vya nyumbani, nimelima na bado naendelea na program nyinginezo.
Yeah. Kwa hiyo Bwana Majid, kuachana na urembo wa kucha pia unalima. Ni mchabalikaji tunaweza tukasema.
Yeah.
Sawa. Ni ilishawahi kutokea labda au tunaweza tukasema ni changamoto gani ambayo umeweza kuipitia katika swala zima la urembo wa kucha?
Changamoto, I say changamoto zipo nyingi sana.
Moja ya changamoto unaweza kutuambia ili mimi na yule anayenitazama kule aweze kufahamu.
Da, I say sister, ni hatari.
The same mtu anapokuja saluni anakuja na, niseme tu anakuja na mwanaume wake. Yaani kile kitu huwaga Mr. Kucha wengi kinawapa changamoto. Kwa sababu kuna mwanaume hapendi kabisa mwanamke wake aguswe. Actually kuna mwanaume alikuja hapa na mke wake.
Yeah.
Akauliza, nilifikiri labda anatengeneza kucha mwanamke,
Ila akakuta ni mwanaume.
akakuta mwanaume. Umeona changamoto hiyo? Sister hatari sana. Kitu kingine labda waga tunapataga changamoto vile mtu anakuja na labda vinguo vifupi, yani inakuwa is not okay.
Kwa changamoto sometimes ni wadada wenyewe wanasumbua.
Yeah.
Ila kwa wakaka mbona wafanya huduma hawana changamoto.
Wakaka mara nyingi hawanaga changamoto kikweli. Yani anakuja bro, na nikate kucha. Unamkata kucha kisha maliza naondoka.
Imeshawahi kutokea siku moja yani mtu kaja, yani tuseme mdada basi kaja asema leo nataka niende kwa Mama Kelvi pale nipendeze, akafika. Hajui anapaka rangi gani. Na wewe ukamshauri zeni kile kitu akakipenda.
Yeah. Wengi sana. Yaani anakuja tu anakwambia ni kaka leo sijui nipake rangi gani, anamwambia sister tulia, mimi nitakurekebisha. Yaani anatoka poko pure kabisa, ni mwenyewe ana enjoy.
Kwamba anapenda kile kitu japo alikuwa hajui lakini umefanyia then akapenda.
Yeah. Kweli kabisa. Yaani ni kitu ambacho anakuja kabisa anajua yani leo sijui Mr. Kucha nimwambie nipake nini. Umeona? Lakini anakuja hapa namhudumia. Akitoka hapa nilivyompaka anatoka na mwingine rafiki yake, anakuja nataka kama kile kitu alichopaka fulani.
Kwa hiyo kapenda.
Yeah.
Unaweza ukatueleza kwamba ni tukio gani ambalo ni lilishatokea toka umeanza kazi hii ya urembo wa kucha mpaka leo tunavyoongea hivi mimi na wewe?
Yaani kikweli kuna tukio lisha kunitokea.
Yeah.
Yaani mpaka sasa hivi nabaki namshukuru Mwenyezi Mungu sababu mpaka sasa hivi mimi nisingekuwa hapa.
Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu kukuweka hapa.
Yeah, unapomuona huyu hapa namtem kama bosi wangu.
Yeah.
Huyu sister hapa ni bosi wangu mkubwa tu. Nilifanyaga mistake moja. Mi nilikuwaga mkaidi sister, asikwambie mtu.
Kwa unajisema mwenyewe wewe mkaidi.
Nilikuwa mkaidi sana.
Ila sasa hivi umeacha.
Nishaacha kwa sababu mistake nilifanya ilisababishwa mimi kusimamishwa kazi. Na nilivyosimamishwa kazi takriban miezi 6.
Yeah.
Sijui nakula wapi, naishi wapi.
Yaani uelewi.
Sielewi na sina chochote cha kusema kwamba hichi kitanisaidia.
Huna pa kugusa.
Sister, sio ya kusema, ila namshukuru Mwenyezi Mungu nilirudi na nilimwomba msamaha. Yakaisha mpaka sasa hivi nacheka naye hapa, na enjoy mwenyewe.
Mambo alishaisha.
Yeah.
Natumai tunaenda kukaribia mwaka mpya. Natumai hata kama angekuwepo lazima yangesuluhisha na angeisha.
Yeah, kweli kabisa.
Bila shaka Bwana Majid huyu ni mteja wako wa kila siku.
Yeah.
Anaweza akatueleza mawili matatu kuhusu biashara, yani kuhusu huduma anayoipata hapa. Dada, unaiongeleaje huduma unaipata kwa Majid?
Kwa kweli Majid ana huduma nzuri sana.
Yeah.
Huduma yake ya kwanza ambayo inanifurahisha ni msafi.
Wow.
Unajua kwenye huduma za ya kucha, usafi ni kitu cha kwanza kwa sababu unajua watu mara nyingi wanashare vitu.
Yeah. Yeah.
Wanashare hizi pampa wanazosugulia, nail cutter hizo wanashare.
Nail cutter,
Sasa ni kwa Majid anajitahidi mataulo, anajitahidi sana kwa usafi. Yaani ndio kitu ambacho huwa ananifurahisha. Usafi sana na hata utengenezaji wake wa kucha unakuta umetulia. Yaani kuna kucha zingine unaweza ukaziangalia yaani inakuwa kama vile kachukua mtu kaiusha.
Yaani kama hapo mimi naona hiyo kucha kama vile ya kwako sijui.
Sasa lakini sasa hii ni iko kama yangu lakini kuna kitu kaongeza.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu akiangalia hawezi kujua kwamba iko imeongezwa au anajua kabisa moja kwa moja hii kucha ni ya kwake, ni ya kwangu.
Ni ya kwako. Yeah, mashallah imependeza.
Umeona? Kuna kitu kaongeza. Kwa hiyo hapo inatulia. Yaani nikisema kutulia jinsi anavyoiandaa kucha mpaka anapomaliza, kwa kweli anaandaa vizuri. Kucha inakuwa na mvuto. Na hapa tusema sijamaliza, nikimaliza ni itashine vizuri, itavutia nini, unakaa kila saa mwenyewe unaangalia kucha zako wewe mwenyewe unapenda.
Hizo nywele kichwani zitasumbuka.
Acha kabisa.
Basi imetokea siku moja umekuja hapa unahitaji kutengeneza kucha na yani tuseme wewe unaenda kwenye kitchen party, una uhondo kule kusema ni leo lazima nikatengeneze kucha then niende kwenye kitchen party. After kufika kwa Master Majid hapa ukakuta hayupo.
Na wewe una uhitaji wa haraka, utachukua action gani? Au utaamua tu yani useme basi tu au itakuwaje?
Yaani kwa kweli nitamsubiri. Yaani ambacho labda nitafanya kama kucha zangu ni chafu sana, labda kama ni chafu sana itabidi nizisafishe tu zibaki plain, alafu nimsubiri Mr. Majid aje anitengeneze kucha.
Sasa msubiri, ukumbuke hapo unaenda kwenye party sasa. Shughuli ile.
Yaani unajua mara nyingi kwenye kucha tunachoangalia ni usafi wa kucha. Kucha zinaweza zikawa hazijapakwa rangi lakini ni safi, bado zina mvuto. Umeelewa? Alafu kingine unaweza kuwa umepaka rangi pia na bado zisipendezi.
Na zikaonekana bado kituko.
Umeona? Zikaonekana bado ni kituko. Kwa hiyo bora utengeneze kitu ambacho unaona kwamba huyu mtu anafaa kunitengeneza na nikapendeza, kuliko ufanye kitu ambacho kitakuudhi baadaye. Umeona hiyo?
Sasa swali la kizushi kidogo. Unaweza kaniambia dada, hiyo kucha ulioweka hapo umetumia gharama gani? Au yani imekosti shilingi ngapi? Japo hujamaliza lakini lazima utakuwa unajua hii kucha yani huu urembo niliofanya kwa siku ya leo imekosti shilingi ngapi?
Hizi kucha kwa siku ya leo ni shilingi 35,000 mikononi. Miguuni na maana ninafanya nimeosha miguu yani manicure hiyo na nitapaka rangi itakuwa shilingi 20,000. Kwa hapa jumla shilingi 55,000.
20,000. Marefu hapo. Yaani ngoja na mimi nijitengeneze kwanza.
Ujitengeneze.
Marefu kweli 50,000, ila urembo sema urembo unatafutwa.
55,000 kabisa, 55,000, 35,000 na 20,000.
Bwana, wewe ulioko nyumbani. Dada hapa katumia 35,000 tu. Nadhani unamuona. Japo hajamalizwa lakini kafanya kitu amazing na kafanyia kitu amazing na master kucha wetu kwa siku ya leo ambaye ni Bwana Majid, na amependeza zaidi. Kwa wewe ukihitaji urembo unatafutwa jamani. Urembo unatafutwa. Usibanie hela. Wewe unataka kupendeza, toa hela. Na mpenzi mtazamaji, natumaini kwamba umeweza kujifunza mambo mbalimbali kutokana na swala zima la urembo wa kucha, na umeelewa na umejifunza kwamba kitu gani ni sahihi kuweka kwenye kucha na kitu gani ambacho sio sahihi, kucha gani inafaa, kucha ipi inatakiwa ambayo inakufanya unaonekana unakuwa uko smart zaidi, hasa kwa watoto wa kike. Ili kuweza kupata urembo huu ulio bora zaidi, lazima ufike kwenye saluni yetu ya Mama Kevi, na imani uta enjoy sana na utafurahia huduma yake, ni nzuri kiufupi. Mpaka kufikia hapa ni mwisho wa kipindi chetu penda cha Fashion Show. Mwisho wa kipindi ni mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa nami mtangazaji wako Telesia Joseph, bila kumsahau mgeni wangu kwa siku ya leo ambaye nimekwenda kumtembelea Bwana Majid ambaye ni master wa kucha. Bila pia kusahau wadhamini wetu ambao ni Chuo cha Utangazaji na Uandishi wa Habari UBA, kinanipatia shavu kubwa kuniona mimi niko hapa na ninaonekana vizuri kabisa bila shaka yoyote. Pia nyuma ya kamera ninaye Bwana Humphrey, bila kumsahau Bwana Stefano. Hawa ni wanaonipatia pia, unaweza kunipata vyema zaidi na kwa usahihi. Mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Bye bye.